Ukiona mtu hajafanikiwa kwenye maisha, haimaanishi kwamba mtu huyo ni mvivu au hana jitihada za kuweza kujikwamua kimaisha. Watu wanajituma sana, wengine wanakesha, lakini kitu wanachokipata hakiendani na kazi wanazofanya. Bidii waliowekeza haileti matokeo wapate riziki ambayo Mungu amewaandikia. Sasa leo nataka nielezee makosa 6 ambayo mtu anaweza akayafanya na yakazuia kabisa riziki yake. Ni kweli unajituma sana, lakini kwa nini haufanikiwi? Kosa la kwanza ambalo unafanya ni kusaidia watu kwa sifa. Kusaidia sio shida, kujitoa kwa ajili ya watu sio shida. Lazima ujue kwamba wanadamu ukiwasaidia hawana jema. Sio kwamba ukiwasaidia ndo watakulipa mazuri, sio kwamba ukiwasaidia kwamba kesho wataona kwamba wewe ulijitoa sana kwa ajili yao. Lakini kuna huyu mtu anayesaidia kwa sifa. Unakuta sifa ukiwa mbele za watu, unaweza ukatoa pesa, ukagawa, ukasaidia watu, lakini baadaye ukirudi peke yako unakuta hali ni tete sana. Misaada ya hivyo huwa inafelisha watu, na kuna baadhi ya watu ukiwasaidia milango yako ya riziki inafunga, kwa sababu unaposaidia kwa sifa ni nje ya mpango wa Mungu. Kosa la pili ni kuambia watu mipango yako ya baadaye. Unajua hawa wanadamu bwana, kuwa nao makini sana. Sio kila jambo uliloliweka kwenye mkakati wa kufanikiwa au kulifanikisha lazima uambie watu. Kuna muda mwingine fanya vitu vyako kimya kimya. Unapofanya kimya kimya, matokeo ndio yatakuja kuongea mbele zao. Hawa watu ukiwaambia, wengine ndio wachawi, wengine ndio wana roho mbaya, wengine ndio wana chuki, wengine ndio hawa ambao wanazuia hata mipango yako isifanikiwe. Sio kila jambo ambalo umepanga kulifanya lazima uambie watu. Mengine yafanye peke yako, fanya kimya. Niamini ninachokwambia, hao watu ukiwaeleza mambo yako, mipango yako ya kesho, utaikuta kesho wameanza kuifanya wao, wamekuwahi kabla ya wewe kutimiza. Ndivyo wanadamu walivyo. Fanya vitu vyako kimya kimya, matokeo yataongea kwa sauti kubwa zaidi. Kosa la tatu linalozuia riziki yako ni aibu na uvivu. Unajua kuna watu wengine wenyewe wana asili ya uvivu, wana asili ya aibu. Mtu anashindwa kwenda kufanya biashara fulani kwa sababu watu watamuonaje. Mtu anashindwa kwenda kufanya kazi fulani kwa sababu anaona watu watamuonaje. Na huyu mtu ndani yake kuna roho ya uvivu ndio inakuwa inambeba na kumuongoza. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu unapotoka kwenda kufanya jambo lolote lile bila aibu, iwe ni kazi ya kusaidia fundi, hata kama unauza vitumbua, hata kama unatembeza mitumba, lakini unapozunguka kutembea bila aibu, hapo ndo mwanzo wako wa kufungua riziki yako. Lakini mtu ambaye ana aibu na uvivu, mtu huyu riziki yake haiwezi katokea. Kosa la nne ni kukosa mipaka kwenye kazi na biashara yako. Unajua kuna watu wanapata kazi, wanapata biashara, ila anakuwa hana mipaka. Mwingine unakuta ndo ofisini kwako hapo hapo unaleta ushoga na watu, unaleta urafiki na watu. Ukiwekeza marafiki wengi, hautoona riziki ikifunguka, kwa sababu watakuja kama marafiki, hawatakuwa wateja. Watakuja kama wakopaji, hawatakuja kama watu ambao wanahitaji wanunue. Kwa hiyo lazima utakuwa unajifelisha. Unapoweka mazoea na kazi yako, maana yake hauwezi ukaipigia mahesabu kazi yako, hauwezi ukaiheshimu kazi yako. Kazi yoyote ile, hata kama ingekuwa ni mama ntilie, lakini umeshindwa kuiwekea mikakati mizuri, utakosa riziki. Lazima biashara yako, kazi yako uiwekee utaratibu wa mipaka. Kosa la tano, kuwa na marafiki wasiokuwa na maono sawa na ulionayo. Unakuwa na marafiki wengi lakini wanapenda starehe. Na mtu yoyote ambaye anapenda starehe sana, milango yake ya riziki huwa inafunga. Kwa sababu gani? Muda mwingine kuna baadhi ya starehe, kwa mfano uzinzi, unapoenda kuzini, kuna mwanamke mwingine, mwanamume mwingine utakutana naye ana gundu, ana mikosi. Ile mikosi inaanza kuingia kwenye maisha yako. Kosa la sita ambalo linazuia riziki yako ni wewe mwenyewe kutafuta pesa ili kulipa kisasi. Kuna mtu anasema ngoja nipate pesa niwashikishe adabu. Sasa unapoweka tu hivyo kwamba unataka umkomoe mtu fulani, milango ya uchumi, milango ya riziki inafunga, kwa sababu hilo swala linakuwa ni kinyume na kusudi la Mungu. Kama riziki yako inatoka kwa Mungu, basi ukiwa na kisasi hauwezi ukafanikiwa kwenye riziki yako.
Na sisi tuliookoka tunaamini kwamba kisasi ni kisasi cha Bwana. Na ninaomba sasa nikupe maarifa jinsi ya kuombea riziki yako kila unapoamka asubuhi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuamka, alafu unaisemesha mikono yako. Biblia inasema ameweka utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Kwa hiyo unautazama mkono wako hivi, unasema ewe mkono wangu, siku ya leo unipe riziki ambayo Mungu amenipa, ameniandikia. Ndio maana ukisoma kwenye sala ya Bwana utaona Yesu anawafundisha, kuna mahali anasema utupe leo riziki yetu. Kumbe kuna majira ambayo kila unapoamka Mungu anakuwa amekuandalia riziki yako ya siku hiyo. Na jambo la pili, kama utaweza, unaweza ukaandaa maji yako. Yale maji wengine huwa wanaweka chumvi, lakini kwa mtu tu ambaye una imani unaweza ukachukua maji alafu ukayaombea yale maji. Unaweza ukatumia kuosha uso wako, ukaosha na miguu yako mahali ambako unaenda kufanyia riziki yako, na riziki yako itafunguka kwa siku hiyo. Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambao unahitaji niombe na wewe kwa ajili ya uchumi wako, unaweza ukachukua namba ya simu hapo, unaingia kwenye WhatsApp, alafu unaandika neno uchumi. Nitakuunganisha kwenye madhabahu ya kuombea uchumi wako. Yamkini umesoma lakini unatafuta kazi haupati, basi hiyo ni madhabahu sahihi. Nitaomba na wewe na utapata kazi. Hapo nahitaji watu ambao wana changamoto za uchumi, ili Bwana akiwafanyia tuseme ni hakika Mungu amewafanyia. Andika neno uchumi, tuma kwenye WhatsApp namba na utaunganishwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.